Sisi tumekuja hapa kuja kuangalia athari za huu mto kwa upana wake. Nimeona picha zinapigwa zinarushwa kwamba kuna baadhi ya nyumba zinaondoka na maji. Sasa nimekuja na watu wa bonde, nimekuja na mkuu wa wilaya, nimekuja pia na halmashauri, kwa maana kwamba upande wa mkurugenzi, upande wa mkuu wa wilaya na upande wa bonde. Bonde maana yake nini? Tuna bonde ambalo tuna mamlaka inaitwa mamlaka ya Wami-Ruvu, ambao wenzetu hawa ndio wanaoshughulikia bonde hili kwa ujumla wake. Sasa hawa ndio ambao huwa wanatuelekeza nini kiweze kufanyika kwa haraka. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alichokifanya, amekushaanza maboresho ya bonde hili la Msimbazi. Na ukienda kule upande wa Jangwani, wananchi pia waliokuwa wanakaa kule wapo ambao wamekwisha hama, tena wengine kwa kulipwa kidogo fidia. Lengo ni kwamba tupate maboresho makubwa ambayo yatapunguza athari kwenye maisha ya wanadamu. Na fedha hizo kwa bahati nzuri sasa ni awamu ambayo itaanza na kama kata mbili. Na kwa mantikio kwa awamu hii maana yake hatutafika mpaka kwenye kata zingine. Lakini swala kujiuliza nini kifanyike tunaposubiri maboresho makubwa. Hapa tuliposimama inaonyesha kabisa pana tiles, maana yake pana nyumba za watu. Na wengine wananiambia mpaka karibu mita 200, mita 300 kulikuwa kuna nyumba. Na nikiangalia pale ng'ambo pale zile nyumba zile, mvua ikiendelea hivi hivi kwa jitihada zake, zile nyumba pale inawezekana nazo zikapotea. Uongo kweli? Kwa mantikio ndio maana tumekuja na wenzangu hawa ili tuweze kuangalia athari hizo na kwa pamoja tuone tunaweza tukafanya jambo gani la haraka ambalo linaweza likasaidia angalau kustawisha maisha yenu wa Tanzania. Na ndio maana tumekuja leo angalau tutembee kidogo. Hapa nimepokelewa, nitembee kidogo pia nijionee mwenyewe. Baada ya hapo itafuata hatua ya pili ya wataalamu sasa kuja tena kwenye eneo hili ili sasa tuje na mchoro wa haraka nini kinachoweza kufanyika ili kunusuru maisha yetu. Lakini jambo la mwisho, Dar es Salaam kwa mujibu wa michoro ya ramani zake hapo zamani inaonyesha kwamba kulikuwa kuna mito si chini ya 13. Mito si chini ya 13. Na mito hiyo si chini ya 13 inaonyesha kabisa kwamba baadhi ya wananchi pia wamekwenda kuua ile mito na wamejenga juu ya mito ile na mito ile imepotea kabisa. Sasa mvua zinaponyesha kubwa, siku zote mvua ni kama mnyama, maji ni kama mnyama, huwa anapenda sana kurudi kwenye njia zake za asili. Na ndio maana mtakuta baadhi ya maeneo maji yanajaa sana kwa sababu ni asili ya mapito ya maji. Kwa hiyo nitumie pia nafasi hii kwa sababu mstahiki meya yuko hapa na ambaye pia ni diwani wenu, kwamba maeneo ambayo ni hatarishi, wazungu wanasema hazardic areas, ambazo ni rahisi kupata athari za kujaa kwa mito na kumisbehave kwa mito, wazungu wanasema river rejuvenation, kwa maana kwamba mito inakuwa na athari zake zenyewe, alafu mwisho wa siku athari hizo zinakwenda kwenye maisha ya watu. Ni muhimu kuchukua hatua kwa haraka ili kuhakikisha kwamba sasa eneo hili haujengi au kuishi tena hapa pale utakapojaliwa. Kwa mfano, nyumba kama hii hapa, mnaiona hii? Jamani, tunaiona hapa. Huyu tunamwambia kwa Kiswahili cha kawaida, bwana, hebu chukua hatua sasa. Sawa sawa? Lakini huyu kwa kuwa imemwambia serikali, ataanza kusema mimi siondoki bwana mpaka mnilipe fidia. Sasa sisi tunamwambia tena bwana, chukua hatua. Mimi mpaka mnilipe fidia. Baadaye unanyamaza kimya, unasema basi maji yatakulipa fidia. Lakini hoja yetu ya msingi ni kwamba tunampa elimu hiyo mapema sisi kama viongozi, ili athari zisije zikawa kubwa baadaye tukampoteza yeye, tukapoteza watoto, na hasa mvua zikinyesha nyakati za usingizi. Mmeelewa ndugu zangu wananchi? Kwa hiyo serikali ikiwa inakuelimisha jambo, usione kama inakuonea. Uliyenunua eneo hili ni wewe. Lakini wananchi wengi wanauliza, mimi napojenga, kama nilikuwa najenga kwenye eneo bovu, wewe serikali ulikuwa wapi? Sawa, inawezekana serikali mimi sikuwepo, lakini na wewe ndio utakayepokea athari za haraka. Lazima tusikilizane kwa pamoja mezani ili tujue namna gani utachukua hatua kujinusuru wewe na kunusuru kizazi chako. Sasa baada ya kuhitimisha hii ziara, Mimi na mkuu wa wilaya, mimi na meya, mimi na wataalamu wengine wote wa bonde tutarudi bila ziara ya ninyi wananchi. Mmenielewa jamani? Ili tuje sasa angalau tuone vipimo vya halisi namna gani tunaweza kukabiliana na majanga haya ili mwisho wa siku maisha yenu yawe bora zaidi.
Na mimi binafsi na ofisi yangu na halmashauri ya jiji tunajisikia faraja kwa ujio wako. Lakini faraja yenyewe ni kwa siku ya leo ni kwamba umekuja kuangalia athari inayopatikana na mito ambayo iko katika wilaya yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika wilaya ya Ilala kuna mito mikubwa miwili ambayo iko katika mkoa wa Dar es Salaam. Mto wa kwanza ni huu mto Msimbazi ambao una zaidi ya kilomita kama 40 hivi, kwa maana sisi tunaanza nayo Pugu mpaka tunamaliza nayo baharini. Ni sisi watu wa Ilala. Lakini pia sisi tuna athari nyingine ambayo mara kwa mara Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuwa ukiipata, lakini pia kipindi cha mvua we mwenyewe na Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama mlienda. Tunao athari pia ambayo inapatikana na mto Mzinga. Hivyo tunayo mito mikubwa miwili ambayo inaleta athari sana katika wilaya yetu ya Ilala. Lakini hususan kwenye huu mto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyotangulia kusema mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni kweli tulikuwa tunapata athari kubwa sana kwenye makaburi pale, yalikuwa yanaondoka. Lakini Mheshimiwa Rais alivyotoa fedha ikatolewa ikatumika kama sehemu ya fidia, lakini na zile familia ziliridhia kuhamisha baadhi ya miili. Hivyo kidogo hata mwaka huu tumepata ahueni. Lakini sambamba na hilo, utoaji wa mchanga kuanzia kule baharini, yote ile imeendelea kusaidia. Lakini miaka mingine kwa mvua nyingi zilizokuwepo, athari tunaamini kwamba ingekuwa kubwa zaidi kuliko athari hii ambayo imepatikana sasa. Kitu gani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambacho kimepatikana ni kwamba hapa tulipo, kama alivyosema mwenyekiti wetu, ndio athari hii unayoiona. Lakini ukianza kuanzia tunapoanza kuanzia Pugu, pale Pugu nyuma ya mnadani pale pia kuna athari ambayo ni Bangulo. Utaona kuna athari moja ya athari ni daraja. Kuna daraja ambalo liko pale limepelekwa na maji. Lakini ukitoka pale unakuja kuna Ulongoni B ambayo ni kata ya Gongo la Mboto. Pia pale kuna makazi zaidi ya 48 ambayo yameondoka na athari hizi hizi za deposition ya mchanga pia na kuhama kwa maji. Lakini ukitoka unakuja mtaa wa Kipawa. Kipawa pale kuna mitaa miwili ambayo pia zaidi ya nyumba kama 30 na kitu ambazo pia na zenyewe zimekwenda na maji. Upande wa pili kuna kata ya Liwiti. Na kata ya Liwiti pia kuna mitaa miwili pia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambayo pia nyumba mtaa wa kwanza na nyumba 12, nyingine ni 28 ambazo pia zimeathirika. Ukija sasa wa pili ndio unakuja hapa tulipokuwepo na athari hii ambayo Mheshimiwa Mstahiki Meya amekuja kukuonyesha baadhi ya nyumba ambazo zimeathirika na barabara yetu hii ambayo inaenda kuathirika. Ukitoka hapa kuna mtaa unaokwenda ambapo pia wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulifika na Mheshimiwa Jenista Mhagama mliona ambapo pale ni mji mpya. Hivyo tunashukuru kwa ujio wako. Ni imani yetu sisi watendaji wa serikali lakini na wananchi kwamba serikali sasa inaenda kuendelea kuona namna gani inaweza kusaidia hizi nyumba ambazo zipo, ambazo zimepona, namna gani zinazoweza kuendelea.